Namanga hapa mkoani Arusha, ambapo tumefika hapa baada ya taarifa ya kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Hemedi Suleimani mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa hapa hapa Buguruni, amefariki dunia mara baada ya kusingiziwa kuiba simu, hali ambayo ilipelekea mgambo ambao walitumwa na jeshi la polisi kwenda kumkamata kumpiga kipigo ambacho kimesababisha kulazwa katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha hadi kufariki dunia. Tumezungumza na mama mzazi wa marehemu na jirani wakielezea tukio hili lilivyokuwa.
Mimi naitwa Fatuma Hassani, mkaaji wa Namanga, lakini nimezaliwa Babati na Ngara. Huyu ni jirani yangu kwa kule nyumbani Babati, na kwa hapa Namanga pia ni jirani yangu, lakini tunavyoishi ni kama ndugu. Mimi siku hiyo tarehe 6 nilikwenda hospitali hapo Rundege Namanga. Nilivyofika hospitali nilimpeleka mjukuu, alikuwa anaumwa. Kufika pale naelekea kwa madaktari kuangalia upande wa pili, namuona huyu ndugu yangu hapo amekaa. Nikamfuata kulikoni, akaniambia ndugu yangu ingia ndani hapo odini uangalie mtoto. Kwenda ndo namkuta huyo kijana anaitwa Hemedi, yuko serious kitandani. Madaktari wamemwangalia ni nini, anasema ameletwa yuko hivyo hivyo. Basi nikawafuata madaktari. Madaktari, ni vipi kuhusu yule mtoto pale, huyo kijana? Akasema kijana kweli ameletwa hapa, amefungwa pingo mikononi na amekuja yuko hivyo hivyo, wala haongei wala hatizami. Kwa hiyo hata saa hii tumemtuma mama yake dawa aende akalete tuweze kuangalia kuendelea na matibabu. Sasa hapo hapo mimi nikatoka pale nikamwacha yule mjukuu wangu pale, nikaenda paka kwa maaskari. Kufika kwa maaskari nikawauliza, je, maaskari nyie mna taarifa gani? Wakasema kama zipi? Wakasema, nikawaambia kuna mgonjwa yuko kule, anasema yeye taarifa tunazo huyo kijana. Kwa hiyo huyo kijana sisi tunavyoona kinachomsumbua ni madawa ya kulevya. Nikaambia madawa ya kulevya ndo alichoshikiwa? Hapana. Si tunaona, naongea na mpelelezi, naona huyu kijana huko Kenya wanachukua madawa ya kulevya ndo yanayemsumbua. Kaguswa tu na mgambo ndo hilo likatokea. Nikaambia sasa hebu kaangalieni ile hali sio nzuri. Yule kijana pale atafia hapo na mama yake, sidhani kama anajielewa. Akasema basi acha tunaenda. Kweli walichukua gari ya polisi wakaondoka wakaenda paka kule. Kufika kule mimi nikawa nimechukua pikipiki nikafuatilia hilo gari nyuma. Kufika pale nikakuta wameshapiga simu ambulance yuko hapo. Kufika hapo yule dereva ananiambia, mama, mtoto ni wa kwako? Nikamwambia hapana, sio wa kwangu, lakini ni wa kwangu. Tunaomba hela ya mafuta ya gari. Nikamwambia hali kama hii mafuta sina kwa kweli ya gari. Mama yake hayupo, yuko ameenda huko na hatujui amepotelea wapi. Ameenda kutafuta hela ya kununua dawa alizoagizwa na madaktari. Basi wakasema, wakaondoka. Daktari akamwambia, oh, huyu sio mama yake. Akamshtua akamwambia huyu sio mama yake. Basi akawa wamemaliza hiyo shughuli wenyewe wakaondoka kwenda kujaza mafuta. Mimi niliwaacha hapo Sheli, wanaondoka kuja Mount Meru, mimi nikarudi nyumbani ajili ya mgonjwa wangu. Kwa kweli nimekaa kama siku ngapi, mimi nikawa nimelazwa Kenya na yule mtoto, yule mjukuu. Nilivyolazwa Kenya nimekaa huko, sikufuatilia mambo ya huku tena. Baadaye natoka kuja kuchukua matumizi huku nyumbani, nikamkuta yule mtu aliyompiga huyu kijana huyo mgambo yuko uraiani anazunguka na pikipiki. Nikauliza tena, mbona yule hali ni mbaya tunavyosikia ya mgonjwa Mount Meru na huyo ametolewa inakuwaje? Wakasema mama mtu aliombwa, huyu kijana alimuomba atoke ili atafute pesa iwe naenda kumtibu kule hospitali. Sasa tumekaa, nikaona yule kijana walivyosikia mimi nimepata hizo taarifa, wakaamua kufanya nini? Kumchukua yule mgambo tena wakamrudisha lock up. Sasa kukaa kama siku tatu hivi nasikia kijana amefariki juzi sasa.
Basi nilivyotoka kule nikaenda paka kwa huyu nyumbani kwake, dada ni vipi? Akaniambia ndio hivyo. Nilifika kwenye saa 12 kasoro jioni. Basi nikamwambia hebu twende kituoni tukachukua taarifa, kama bili ndio hiyo umeambiwa ni kubwa sana, utaiweza? Tujue, kwa sababu mgambo umetokana na nani? Na askari, kwa sababu mgambo hawana kituo. Hebu twende tukawauliza wanatusaidiaje. Unaona, kwa sababu ile jambo linaonyesha ni la jamii. Basi tukaondoka pale tukaenda kituoni. Kufika kituoni tukamkuta OCS hayupo. Basi tukamkuta mpelelezi ambaye anayekujaga paka huku Mount Meru. Tulivyomkuta mpelelezi, kwa kweli yale huyu anaambiwa anaambiwaga, siku hiyo ndo nimeamini. Anasema mmenifuata mimi ndo niliompiga kijana. Mimi ndo niliompiga kijana. Na mimi pia sina ufamilia na nyie. Siwezi kuuza nyumba yangu nikaenda kuwatolea nini bili hospitali. Naomba niacheni, msinipigie kelele. Alafu msinifatefate, mimi hii kesi sijaileta hapa. Wala mimi sijaibiwa simu. Kwa kweli naomba kuanzia sasa hivi, embu angalieni masuala mengine, msije mkaniua na nimekaribia kustaafu. Alafu la pili niliwauliza kuhusu, naomba hicho kidhibiti alichoshikwa nacho huyo mtoto paka imetokea hivyo. Sijapata jibu. Mimi na uchungu mkubwa sana, ni maonevu kwanza, yule kijana ni mdogo. Alafu pili, maana ya serikali ni kuangalia tatizo la mtu yule aliyoibiwa au huyu aliyoiba, kuna sehemu husika. Kwa nini apigwe paka nani maisha yake, waondoe maisha yake? Na serikali ipo na polisi, kwa nini wanafanya hawasikilizi mtu mama kama huyu kwenda kumtukana?
Naitwa Mariamu Hassani Saidi, mkaaji wa Namanga. Ilikuwa saa 8 ya mchana. Nimetoka kazini kuja kurudi nikakuta mtoto wangu amepelekwa kituoni. Walimpiga, nikaenda kufika kituoni kuta wamempiga wakamuumiza. Askari wakawa wamemchukua hapo huyo mtoto wakampeleka Orindege kwenda kumtibu, maana alikataa kumuingiza huko ndani. Kuja mimi saa 11 kuja kukuta wameshampeleka hospitali, hali yake ikawa mbaya. Nikaja mimi nikapewa, nikawa nimempeleka Orindege tena mara ya pili. Kumfikiza Orindege wakanikatalia, akaniambia hali imeendelea kuwa mbaya, naomba umpeleke Mount Meru. Kuanzia tarehe 6 nimempeleka Mount Meru, tunakaa ICU mpaka juzi ndo amefariki. Walimsingizia amechukua simu, tukamuitisha hiyo simu yake aliyoiba iko wapi, akasema hakuna, ndo mpaka hiyo simu mpaka leo haijaonekanaga. Hiyo ni kumsingizia, alimsingizia tu.
Yaani alisingiziwa simu kwake
Alisingiziwa hapo na hiyo kituoni, akawa sasa ameambiwa. Nikifika pale nikawauliza, mlivyomshika mtuhumiwa wakati mmempiga mkamuumiza, si mngemleta kabla mkumuumiza hivi jamani? Hasa mlichomshika nacho kiko wapi? Akanambia usubiri kwanza, utafanyaje? Tutakwambia sehemu kimeenda. Kwa hiyo mtoto wangu kuanzia tarehe 6 nikiendelea kumtibu mpaka juzi mauti kumkuta huko Mount Meru. Na Mount Meru wanadai pesa yao ya hospitali. Mgambo alikuwa ni polisi, sasa walikuwa wametuma mgambo, wakawa wamemshika, wakampiga sana tu, polisi wakamkataa hapo. Wakamwambia umeshamuumiza, sisi hatuwezi kumshika kumpokea hivyo, kwanza mpelekeni wapi hospitali. Mtoto wangu kufia Mount Meru. Alikuwa anashindwa kupumua. Alikuwa anapumua kwa shida.
pigwa
Hajaongea kuanzia hiyo siku mpaka amekufa. Mimi nilifuata kituoni, mwambie mama mfuate mtoto wako kituoni maana amepigwa. Ameambiwa amechukua simu na hiyo simu tunamuuliza simu hamna.
alikuwa anakupea taarifa nani ambayo
Majirani walikuwepo hapo, jirani wakaniambia mama mtoto wako amepigwa lakini simu hakuna. Wewe fuata tu kituoni, kitu watakwambia nani nayo. Kwenda kituoni kwa kuta wamesha kituo kikaniambia mtoto wako amepigwa, umempeleka wapi hospitali? Kwenda kumleta kule hospitali mtoto hafai. Nyumbani ni mbali kidogo na polisi.
kwa wakati wanamtoa nyumbani mpaka polisi walikuwa wanampiga tu.
Walikuwa wanampiga tu mpaka wakafikizwa hapo. Nikamwambia kwa nini mnampiga akiwa na pingu? Na mbesi majirani wakasema mngekuwa mmemtoa hiyo pingu ndio mumpige. Kwa hiyo wakiendelea kumpiga walikuwa wanampiga na pingu. Wakati wamemfunga na pingu wakiendelea kumpiga. Kwanza nilimtoa tarehe 6, hali yake ilikuwa ni mbaya sana, hata hakuniongelesha, alikuwa anapumua kwa mashine na anakula kwa mashine mpaka amepata kifo chake kikao kimemkuta hapa. Walimpiga kichwa na mapafu. Maana kuongea ni kichwani naona ndo aliumia sana. Kupigwa na mabuti yake, alimpiga mabuti na rungu alikuwa anampiga naye. Wakati amempakia tena hapo hapo kuna pikipiki yake akawa amemwangusha. Walikuwa watatu.